Takriban wahamiaji 600 wa Burundi wamerudishwa nyumbani kwao kutoka Tanzania kwa hiari yao. Shirika la Umoja Mataifa kwa Wakimbizi UNHCR limesema hayo. Hatua hiyo imejiri baada ya serikali ya Tanzania kusisitiza kuwa ingeanza kuwarudisha makwao wakimbizi hao kuanzia Oktoba mosi kwa hiari au kwa lazima. Afisa mmoja wa UNHCR ameliambia shirika la habari la AFP kuwa wahamiaji 590 wa Burundi walisafirishwa kwa mabasi siku ya Alhamisi hadi kituo cha Gisuri mashariki mwa Burundi.
Nahunze kuko bavuga ngo impuha nyinshi, ngo amatora ngo azoba nabi cane, ico gituma mpunga kubw'ubwoba bwinshi.
Bavuga ngo bafashe igihugu. Hanyuma rero ndahunga rero. Ndahunga none rero ndakumbuye ndaje. Bavuga ati mu Burundi n'amahoro. N'umubanyi yari ifite akaradiyo tukama turavuza, bavuga ati mu Burundi n'amahoro.
Chini ya makubaliano kati ya Tanzania na Burundi, shirika la UNHCR limefaulu kuwarejesha Waburundi 75,000 kwao tangu Septemba mwaka 2017. Kwa mujibu wa UNHCR, kuna takriban wahamiaji 225,000 wa Burundi nchini Tanzania. Hapo jana Alhamisi, msemaji wa serikali ya Tanzania Hassan Abbas alisema hakuna mkimbizi atakayerudishwa Burundi kwa lazima, bali tu kwa hiari yake. Burundi imekuwa katika mzozo tangu mwaka 2015 wakati Rais Pierre Nkurunziza aliwania muhula wa tatu na akashinda uchaguzi ambao ulisusiwa na upinzani. Takriban watu 1200 waliuawa na 400,000 walilazimika kuyakimbia makao yao kufuatia machafuko.